Leo niko kijiji cha Bitirio kinachopatikana kata ya Mbaraki, wilaya ya Rorya, lakini kubwa kuliko ni kuja kuangazia na kuona maendeleo ya ukarabati wa madarasa ya shule ya msingi Bitirio. Na hapa niliposimama, nimesimama kwenye darasa ambalo ndilo darasa lililoanzia shule ya msingi kuanzia awali na shule na darasa la kwanza. Kwa darasa hili ni kumbukumbu muhimu kwangu, hasa katika maisha yangu ya kila siku. Natambua kwamba zile KK tatu, kusoma, kuhesabu na kuandika, nimepatia katika darasa hili ambalo nimesimama hivi leo. Na kama mnavyoangalia, nilikuja hapa tarehe 29 mwezi wa 7 kwa ajili ya kuendesha harambee ya ukarabati wa madarasa haya, na moja ya darasa hili ikiwa ni kumbukumbu muhimu kama darasa ambalo limenipa mwanga wa elimu ambayo mpaka sasa naweza kujivunia kwamba shule ya msingi Bitirio imejenga kijana mwenye uwezo na umahiri kutokana na darasa hili. Kwa hiyo katika maisha yangu ni harama ambayo siwezi kuisahau. Siwezi kuwasahau walimu wangu ambao walinifundisha katika darasa hili, lakini siwezi kusahau kila ambacho leo najivunia kujua kusoma na kuandika, lakini msingi wake ulianzia hapa. Na kama tunavyojua, shule hizi za msingi zinaitwa ni shule za msingi zinazojenga msingi wa elimu. Leo huwezi kuitwa una elimu ya chuo kikuu bila kutokea shule ya msingi. Kwa hiyo shule ya msingi ni sehemu ambayo inapaswa kupewa heshima kubwa na hata walimu wake wapewe heshima kubwa, kwa sababu ndio wanaomjenga mtoto ambaye hajui kusoma wala kuandika. Leo tunapata maprofesa ambao wanaweza kutengeneza maandiko mbalimbali ya nchi hii, maandiko mbalimbali yanayoweza kuleta uchumi imara kwenye nchi hii, lakini ikiwa ameanzia shule ya msingi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza walimu wangu wote ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine kujenga msingi wangu wa elimu. Lakini nishukuru jamii yote ya wazazi, vijana tulioshirikiana nao kuanzia kipindi hicho mpaka leo. Tunaendelea kushirikiana katika ujenzi wa shule hii, katika miundombinu ya shule hii, lakini si hilo tu, katika kuleta maendeleo kwenye kijiji cha Bitirio. Mungu awabariki sana. Naombea wazazi wangu, naombea wadogo zangu na hata wanafunzi walioko hapa. Tunaamini kwamba wataendelea kutoka hapa viongozi mbalimbali kutokana na elimu ambayo wanaipata kwenye hii shule ya msingi Bitirio. Kwa hiyo kutokana na kutambua umuhimu wa elimu, lakini kutokana na kutambua umuhimu na msingi bora tuliojengewa na wazazi wetu, nikaona nije kuwaheshimisha, niwakumbuke. Kwa hiyo hili nalolifanya pia ni kurudisha fadhila kwa wazazi wangu, ni kurudisha fadhila kwa kijiji hiki cha Bitirio. Lakini si hilo tu, ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini mama yetu namna anavyopambana katika kuhakikisha anatengeneza miundombinu bora ya kujifunzia, na tunajua hatuwezi kuwa na elimu bora bila kuimarisha na kuboresha miundombinu. Kwa misingi hiyo, nami kile kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu nikaona nishiriki katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunawapatia watoto wetu mazingira bora ya kujifunzia. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana wenzangu, marafiki zangu, wazalendo wenzangu, karibuni tukayafanye haya kwa ajili ya kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule zetu ambako ndiko tuliko.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Alex Ngaita, mkazi wa Komuge, wilaya ya Rorya. Ndugu wapendwa, hapa nilipo niko na Bwana Nyihita Wilfred Nyihita kwenye shule yake ambayo aliyejaribu kusomea amekuja kuikumbuka. Na mimi sasa namuunga mkono kwa kusema kwamba watu wote walioko mikoani wajue kwamba tulikotoka ni nyumbani. Sasa wakati nazungumza maneno haya, napenda kuongea kitu kimoja kwamba duniani kuna vyuo lakini hakuna chuo cha maisha. Watu wamesomea fani lakini hawajasomea maisha. Maisha ni kitu kingine. Kwa hiyo mimi nashangaa sana kuona watu wanapoteza muda kumlaumu mtu aliyesoma kwamba kwa nini amekosea. Aha. Rasha, alichosomea amesomea fani, hajasomea maisha. Na pia ndugu zetu, tukumbuke sana tulikotoka, kwa sababu kule ulikotoka ndiko unapokujua, lakini unakokwenda hupajui. Ndio maana nasema hakuna anayejua kesho. Duniani kuna vyuo lakini hakuna chuo cha maisha. Kwa hiyo kila anayenisikiliza na anayetazama akumbuke hilo kwamba hakuna chuo cha maisha na hakuna mtu aliyekamilika duniani.
Kwa majina naitwa Alex Magige. Mimi nimefika hapa na kutoa taarifa ya namna hii au kuongea maneno ya namna hii. Huyu bwana Wilfred Nyihita ni mmoja kati ya watu ambao kwa kweli mimi sijawahi kuona, na ni mtu ambaye yani ametia hamasa alafu na nguvu kubwa.
Ambavyo yani ukilinganisha hata na watu wengine walioko hapa, tuna watu wengine hapa hata maprofesa wamezalishwa kutoka hapa, lakini hawajawahi kuonyesha hiki kilichoonekana kwa siku ya leo au kwa muda huu. Kwa hali ya namna hii, na mimi naomba yani ndugu zetu wengine tulionao tuliowazalisha kutoka katika shule yetu hii, na wao waendelee kutia hamasa na nguvu kubwa ya namna hii. Mimi namshukuru sana huyo Bwana Nyihita kwa nguvu aliyotuonyesha na kwa nguvu kwa pesa aliyoiwekeza.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.